Ili uwe mkubwa lazima ucheze mechi kubwa, lazima ucheze na timu kubwa. Na tumeona wengi walikuwa wanasema tusipangwe na hii, tusipangwe na, afu wote tumepangwa na zile ambazo watu walikuwa hawatamani kuzipata.
Nadhani Simba wana sherehe zaidi.
Yeah.
Sio kwamba hawana hofu na Al Ahly, ila wanafurahia Yanga kupangwa na Mamelodi. Kwa mujibu wa uchunguzi wangu wa mitandao, ni kwamba wanafuraha zaidi kwamba sasa nyinyi mnajifanya watu watano tano mmepangwa
Lakini of course Mamelodi ya nani, Ahli ya enzi hizo Edo sio hii ya sasa hivi.
na sisi tumepandisha quality.
Ahli nayo kama imeshuka, of course sisi tumepanda, wao wameshuka.
Sisi tumepandisha quality. Tumepandisha quality kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho watakutana nacho sana sana tunaona sifa. Nilikuwa naona pale hata wanazungumza wakati wanapanga hii draw, na sisi wa Tanzania tunajivunia hilo kwamba tuna timu mbili.
Yeah.
Al Ahly na Mamelodi wanakwenda kujiuliza kwa nini hawa jamaa wana timu mbili. Na Elsie alikuwa akizungumza baada ya hii draw, rais wa Yanga anasema Mamelodi, sijui ni kama nimemsikia vizuri, walimtuma mtu kule kwenda kuangalia pambano la Yanga na Al Ahly.
Yeah. Yes.
Swali lao kubwa wanaojiuliza, Tanzania kuna nini sasa hivi? Na watakachogundua ni kwamba jamaa wameinvest. Kuinvest ni kupi? Wachezaji wetu sisi ni sawasawa na wa Mamelodi kwa maana ya ardhi. Ipi? Wengi wamekwenda AFCON, wale wamepitia national team, sisi wengine walipitia kwenye mataifa yao na wengine kwenye national team. Kwa hiyo maandalizi ya Mamelodi hayawezi kuwa ya kitoto. Al Ahly of course wanapata reflection ya Simba ni nini? Zile sare mbili za michuano ya Super League.
Yeah.
Hiyo ishawapa reflection. Na wanahitaji sana kuichunguza Simba, wanahitaji kujizatiti zaidi. Kwa hiyo bado naendelea kusema zitakuwa ni mechi ngumu, lakini ni kipimo kwa timu zetu.
Lakini na hata hao Simba wenyewe, Simba wasijidanganye pia kwamba draw kutoka na kuona kwamba Yanga ndio amelamba mtu mkali kuliko wao. Unajua kwa sababu gani? Ahly kiuchezaji na baadhi ya matokeo anaonekana kama amepungua kidogo, lakini kwenye mataji yuko pale pale.
Yeah.
Cha kukumbuka ni kwamba mtetezi wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ni Ahly.
Na Al Ahly
Kwa hiyo leo hii ukiibuka ukiona wimbo chorus inaopendeza zaidi ni kusema Ahly ameshuka kiwango, na ukiulizwa bingwa mtetezi wa kombe hili ni Ahly, unaweza ukaona unajidanganya. Nadhani Simba na mfahamu quality ya Ahly, amecheza naye mara nyingi sana na hasa kipindi cha hivi karibuni. Na Simba unakumbuka Edo amewahi kutop group ambalo Ahly pia alikuwepo.
point 13. You.
So wanapaswa ku bring back memories hizo na kuiandaa timu vizuri, kujua kwamba wanaenda kucheza na bingwa wa Afrika kwa quality waliokuwa nayo. Ndio maana mimi ni mpenzi sana wa matokeo ya uwanjani.
Na Oscar, naomba nikukatize kidogo tu.
Yaani Simba yuko quarter finals sio kwa bahati mbaya. Simba angekuwa anafika kwa bahati mbaya hapa asingetoboa.
Sorry Oscar.
Yeah.
Na sorry Oscar, nikukatize kitu kimoja. Umenikumbusha kitu. Simba amewahi kutop group la Al Ahly. Al Ahly akaenda kuwa bingwa. Unajua kwa nini? Inapofika robo mechi mbili ni tofauti na makundi. Mimi miaka ya karibu nimeona sana Al Ahly hachezi vizuri kwenye groups. Anacheza yani kama vile nusura, hata ile la Simba nusura iwe hivi, nusura iwe hivi. Lakini kuanzia knockout stages hapo ndo hizi teams zinakuwa wabaya sana.
Yeah, huwa wanaimarika zaidi jinsi anavyosonga mbele.
Yaani pale ndio seriousness yao inazidi kuongezeka kuliko kwenye group stages. Kwa hiyo hata wakati ule Simba ametop group wao, jamaa walivyopita baadaye hivyo hivyo walikuwa na vita, sijui inaonekana kama wao wana struggle kupita, alivyopita moja kwa moja bingwa. Kwa hata hivi inaonekana kabisa kwenye ili kundi lake wala hajapita kwa pointi nyingi.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.